Ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa, tafadhali bonyeza alama ya subscribe na kisha bonyeza alama ya kengele. Asante.
Unajua kuna timu zingine bwana, yaani kuna timu hapa Tanzania nazifananisha na pombe ya ngomani. Unajua pombe ya ngomani unaweza ukaikosa asubuhi, mchana, ila jioni unainywa kiulaini tu. Bwana jela nisumbue mimi bwana jela.
Wanasema mmeteseka kipindi cha kwanza.
Nasema hivi bwana, si unakumbuka nimeanza na herufi gani hapa? Nimekwambia timu zingine Tanzania kama pombe ya ngomani. Ukikosa, unajua asubuhi kuna koka, kuna pombe ile inaitwa togwa togwa ile. Kwa sisi Wahehe tukiona pombe togwa asubuhi tunaachana nayo kwanza. Tunakwenda mchana tunaachana nayo kwanza. Mchana sasa hivi ndo waga sasa inakuwa kali sasa. Kwa hiyo sasa ndo nainywa barabara. Kwa hiyo hata huyu bwana jela nimeionja asubuhi ile kikombe kimoja nikaona bado togwa. Nikaenda mchana, mchana nao nikaona asiho. Jioni kaingia kwenye mfumo. Wacha niinywe. Sasa hivi yani niko tungi na yumba yumba. Sijui nini na nini na nini na yumba yumba.
Basi unatamba mwenyewe.
Bwana jela kama mwembe wa uani tu. Unachagua mwenyewe. Soko sasa hivi nikitikisa maembea hivi atadondoka mengi kwa wakati gani? Kama mwembe wa uani tu.
Mlikuja na hasira za kwenye ligi kwamba mliwafunga goli moja mkasema leo lazima muondoke na nyingi.
Sio kwenye ligi, sema hivi hivi, bingwa mtetezi wa makombe yote mawili kwenye ligi kuu kule unaona ushamaliza kazi. Huku kwenye Azam Federation unaona umekuja kwa kimbunga cha hatari na kimbunga cha kufa mtu. Mimi mtetezi yule mwenzangu yule, yani yule kama sawa na ukaenda mtoni, kuna mamba kuna kenge. Kwa hiyo yule kenge, kwa hiyo mimi mamba na kwenda namna hii. Haka kamamba mimi najua katafika sehemu katachemka, wacha kaendelee kufuata, lakini huu moto mwingine ndugu yangu.
Bwana Mzize anafunga tu.
Yule muhehe mwenzangu, yani ukimwangalia yule Mzize unamwona Marcelo mtupu yani. Umeangalia, umeona ule mshuti wa Aziz Ki ule? Kwa kitaalamu inaitwa blockbuster one misery. Yule golikipa sasa hivi mikono nilimuona anafanya fanya hivi. Na sidhani kama video vitakuwa salama.
Bwana mzee.
Alafu mimi nawashauri magolikipa Tanzania. Timu sio za baba zao, wanalipa shingapi? Mishuti kama ile ya kina Aziz Ki unaachia tu, watakuja kufa.
Sasa itakuwa lawama bwana.
Itakaa lawama. Sasa wewe mshuti kama ule sasa afe, ana wazazi wanamtegemea, labda baba yake huko kijijini, sijui Mbeya huko Mwanafyale huko mapikipiki na malori na mapika hapo. Baba yake mama yake anamtegemea huko, bado watoto wanamtegemea, mkewe anamtegemea. Sasa afe kwa mshuti wa Aziz Ki, eh? Tunamsaidia kulia Azizi, achia tu tupige wanaume hata chuma saba.
Mzee Utopolo jana Simba kashinda 4-0, nyewe mmeshinda 4-1. Bado mnamtaka kucheza na Simba?
Ewa. Kwa kule nyumbani unajua mimi mtu wa methali methali. Kwa kule kwetu kijijini kwetu kule Kalenga kule, wakati tunalima tupo shambani, yani mimi na mke wangu. Sasa mke wangu nikiona kabeba jembe kaweka begani kwamba narudi nyumbani, najua mke wangu anaenda kuandaa vyakula kwa muda huu sasa na mimi nakaa kidogo na mimi naondoka zangu. Sasa nilivyomuona mahabuba wangu, lazizi wangu katangulia nyumbani. Sasa mimi mmewe, kwa nini niendelee kukaa shambani? Na mimi nimeamua kuondoka. Kwa kama aseme yeye anapikia chumba namba gani, yeye nikamsaidia kaangiza. Na ndio maana nimemfuata tena. Yes, ameingia kwa gia ya nne na mimi nimekwenda kwa gia hiyo mpaka ndani. Sasa simwangalie. Sijui kula atakuwa yupoje malazizi wangu. Sasa naomba bodi ya ligi na TFF, madam lazizi wangu huyu kaingia kwenye 18 zangu, naomba jamani TFF robo finali hii wanipange nayo, wasianze siku kuzunguka Simba ya sita sijui Dodoma Jiji sijui huyu robo finali ya kia Mungu achague mwenyewe uwanja jamani, iwe mbinguni katikati ya mbingu ardhini, ni namgaragaza huko huko la namuhitaji hata sasa hivi kwa pila lile chupili chupili. Kocha yule wanamuita nani yule? Mnamuita nani kocha yule?
Robertinho.
Robert. So Robertinho yule anaitwa Robert.
Bwana wewe.
Robertinho unaongeza wewe. Yule anaitwa Robert.
Kwa nini anaitwa hivyo?
Baba, unajua mashabiki wa timu watoto wa Mudi ni vigeugeu waeleweki wale. Wapo kama bunduki, mbele chuma nyuma mbao. Kwa nini? Waligaragazwa na ule Mwarabu akapewa kibajaji kule. Wakapiga kelele wakasema kocha huyu, tulinaye Pasaka aondoke zake tuachie timu yetu. Baba wakaja wakatoka mechi na Azamu hapa. Chupili chupili kapelekwa lile pila kala katumba lile. Pila juisi pila koni, ulimi huu ukamtoka pale. Wakatoka sare. Wakaanza kulalamika tena, kocha huyo aondoka tuachie timu yetu baba. Sameshinda kigoli kile cha papatu papatu cha Inonga kule. Baba mashabiki hawa washafufuka tena, wale nawaita wafu wamefufuka. Wanaanza kupiga kelele, wanasema kocha yuko vizuri. Sasa na mimi nasema hivi bwana, si wamesema kocha yuko vizuri? Tunaomba akamatie hapo hapo, kocha yuko vizuri. Kwa tunaomba hapo. Na mimi nimekwambia mechi zao zote sasa hivi nitakuwa natembea bakola. Wakibadilika tena akisema kocha wao muhitaji tena, wote natembeza bakola wote. Kwa sababu wanakuwa kigeugeu, washasema kwamba yupo vizuri.
Bwana anasema unakula ugali na sukari tu.
Nani?
Nyie.
Baba, ugali wa sukari mtamu. Ala, tena mimi nakulaga na kunja Mpaka 4. Alafu nikutane ule ugali wa muhogo ule, mama yangu. Yaani naimba kabisa. Hao wako wapi? Hao mtafute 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 ya kucheza naye. Naimba na nyimbo kabisa. Jamani Simbilisi jamani, namuonea huruma jamani, TFF jamani, naombeni tafadhali jamani. Maana najua ile robo finali sisi tutafika kabla ya mwezi wa 4, mwezi wa 4 kwenyewe namuhitaji mimi sio tarehe ngapi hapo tarehe 16. Namuhitaji mimi hata sasa hivi mimi nitamgalaga.
Tachomoka?
Kwa pira lile. Kwa pira lile lotoka nalo, kwa pira lile lotoka nalo Dubai akadanganya mashabiki akasema waje waangalie pira Dubai, watu walipokwenda pale akashuhudia pira Vingunguti, pira Kiembe Mbuzi, pira kwa Mpalange. Wakaja tena akasema njooni muone pira wali, pira samaki, walipokwenda wakakuja wanatengea ugali tembele kwa pira lile la Robati. Na mkanyaga mapema na mgaragaza mapema tu jamani. Yeye mkashajifia yule jamani.
Bwana shukrani mzee wangu.
Bwana poa poa.